Mtazamaji wa Laxy TV, kama ambavyo ipo kawaida yetu, lengo letu kubwa sisi ni kukufikishia wewe habari zote ambazo zinahusiana na michezo, na leo nimekuja tena kuzungumza na Ally Mayay mara baada ya mchezo wa nusu fainali kuweza kutamatika kule jijini Mwanza. Alisema kwamba utamalizika ndani ya dakika 90, na kweli natamani kujua nini ambacho alikichungulia, nini ambacho aliweza kukiona. Niko naye hapa Ally Mayay, naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza ukaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Ally, habari yako?
Salama, shabiki machachari, sio shabiki hatari.
Mimi ni machachari.
Machachari.
Si kwa sababu siumizi.
Okay, haya, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa Young Africans ilifanikiwa vipi kuweza kuwawini Yanga? Kwa upande upi ambao waliwini zaidi mpaka wakapata matokeo haya?
Kikubwa Yanga waliingia na approach sahihi, ndio kitu pekee ambacho Mwalimu Nabi alionekana kuweza kuistadi Simba na kuingia katika mchezo ule na approach ile. Kuingia tuna washambuliaji wawili, kwa sababu siku zote amekuaga Fiston Kalala Mayele ndio amekuwa anacheza kama lone striker pale katikati, huku akiwa anapata supply ya mipira kutoka pembeni, lakini au katikati. Lakini kwa mechi ile uliona ameingia na washambuliaji wawili, Heritier Beneza Makambo pamoja na Fiston Mayele. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa approach ambayo ilikuwa ni approach ambayo ilipelekea kwa kiasi fulani, ndio unaona kina Henok, unaona kwa upande wa Simba kama vile iliwa disturb kutokana na kile ambacho wao walikuwa wamejipanga kwenda kuzuia, kama ambavyo walifanikiwa kwenye mechi za NBC Premier League kuzuia kwa dakika zote na mechi zikaisha 0-0, lakini katika mechi ile approach ya Mwalimu Nabi ilikuwa ni approach sahihi, na ndio sababu hata ukiangalia mkienda kupitia mapitio, unajua kuna direct contribution na indirect contribution. Sasa indirect, yani ule mchango usiokuwa moja kwa moja wa ile approach ambayo mwalimu aliingia nayo. Ukiangalia hata goli ambalo anafunga hatari, kwa hiyo wamewalinda wale, na ndio sababu Faisal anapata nafasi ya kudribble zaidi ya sekunde 3 sekunde 4, anapata access ya kuliona goli, ana shoot from distance, anafunga. Ni kutokana na approach, yani approach imesaidia kuweza Faisal kupata nafasi ya kuweka washambuliaji wawili. Kwa hiyo na walinzi wa Simba attention kubwa ikawa kwa walinzi, wakati kwenye eneo la holding midfield pakionekana pakiwa wazi.
Ally, magoli kama yale kwa mchezaji huwa inakuwa inatokea bahati ama ni uwezo wa mchezaji?
Of course kwa Faisal, na bahati nzuri kwa Faisal, hapana shaka ni magoli, sio kwa goli la kwanza kufunga. Faisal magoli kama yale ameshafunga, hata nakumbuka mechi dhidi ya KMC ameshafunga goli namna ile. Kwa hiyo kwa mtu ambaye huwa ana shoot from distance, kwa Faisal Salum hapana shaka ni magoli ambayo amekuwa akifunga, yanaonekana practice make perfect. Ni kitu ambacho amekuwa akikifanyia mazoezi, na ndio sababu amekuwa akifunga magoli namna ile ya mara kwa mara. Yako mengine alikuwaga ana chop kwa mguu wa kushoto, anachop kwa mguu wa kulia, lakini ya kushuti kutoka mita 18 mpaka mita 25 ni moja kati ya magoli ambayo ameshawahi kufunga kwa muda mrefu, kwa sababu angekuwa pengine labda kamefunga kwa mtu mwingine, hapo ndio ungesema kwamba labda vipi, lakini kwa yeye ambaye ana rekodi ya kufunga magoli namna hiyo, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho tayari amesha kipractice, kwa hiyo ana confidence ya kushuti. Na hata kuna mechi zile ambazo amecheza ametoka kwenye injury, uliona kuna mashuti ambayo alikuwa anapiga zile mechi ambazo alitoka sare mechi tatu mfululizo Yanga. Nafikiri katika mechi mbili ambazo alicheza uliona kuna mashuti alikuwa anashuti, mechi nafikiri dhidi ya Ruvu au mechi dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa anashuti, lakini ndio zilikuwa zinakwenda pembeni, lakini ni kitu ambacho amekuwa amekizoea, na ndio sababu kwake sio kazi kufanya maamuzi ya namna ile.
Kwa upande wa Simba imeshuka kiwango, kuna sehemu kuna tatizo, na kama ndio, kipi kifanyike ili kuhakikisha inarudi Simba?
Simba katika mechi ile pale unaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana kwa mtu kama vile Jonas Mkude kutokuwepo. Unaona kabisa kuna kitu fulani pale kwenye eneo la holding midfield kimepungua, lakini na injury za baadhi ya wachezaji ambao wamepata injury. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea baadhi ya vitu kubadilika. Ndio kwa upande wa kulia kutokuwepo kwa Shomari Kapombe.
Ambapo watu wengi wametafsiri na kusema kwamba ni kwa sababu pengine kocha hafanyi wachezaji wawe fit, kwa maana kupata ile mechi fitness. Hii ni kweli?
Sasa kuna mtaalamu wa masuala hayo ya utimamu wa mwili. Simba wanaye kocha wa mazoezi ya viungo ambaye ni mtaalamu. Inaonekana lazima, kwa sababu ni kweli panapotokea injury nyingi, unajua kuna injury zile ambazo waga zinakuwa na justification. Zile injury za kugongana, kama mchezaji kagongana na mchezaji fulani kaumia kapata injury, lakini injury za muscles zinapotokea mara kwa mara kwa wachezaji kama hivi, hapana shaka, na maana yake ni kwamba kuna changamoto kwenye utimamu wa mwili wa wachezaji. Sasa mtaalamu anayehusika na utimamu wa mwili wa wachezaji yupo, ambaye nafikiri wanatakiwa kureview kupitia changamoto ni nini, kwa sababu ingekuwa Injury za migongano wala hizo hazina shida kwa sababu huwa zina justification, lakini injury za muscles kwa maana labda matumizi ya ziada. Kwa hiyo hapa kuwa na tofauti kubwa sana, lakini katika baadhi ya maeneo especially eneo la holding midfield ni moja kati ya maeneo ambayo unaona kabisa kama pengine yukopo Jonas Mkude, pengine kuna baadhi ya vitu visingekuwa vinafanyika, lakini kikubwa zaidi bado ni changamoto iliyopo kwenye eneo la ushambuliaji ambalo ndio imekuwa changamoto kwa Simba kwa msimu huu, na kwa sababu pamekuwa na mabadiliko mara kwa mara kwenye safu ya kiungo kwenda mbele na sio kwenye safu ya kiungo kurudi nyuma. Kurudi nyuma wala hakuna mabadiliko mara kwa mara kwa sababu wachezaji almost ni wale wale. Akina Shomari Kapombe au akina Nyango, kina Pasa Sege Wawa, ni kina Mohamed Hussein, kina Aishi Manula ni hao hao, lakini kuanzia katikati kwenda mbele ndio amekuwa amefanyika mabadiliko ya mara kwa mara, kina Larry Bwalya, of course kina Kanute, lakini bado kwenye safu ya ushambuliaji bado muunganiko haupo, na ndio sababu hata kwenye magoli mengi ambayo Simba amekuwa akifunga, wamekuwa wakifunga magoli ambayo yanatokana na uwezo wanatakiwa mchezaji kuwa nayo.
Kuelekea kucheza michezo ya kufuzu AFCON kwa timu ya taifa, lipi neno lako ikiwa timu ya taifa ipo kambini?
Of course timu ya taifa, uzuri ni kwamba mwalimu sio mgeni kwa timu ya taifa, na malengo ya Watanzania ni kuhakikisha tunashiriki fainali za AFCON, na bahati nzuri katika mechi tunaanzia mechi ya away, ndio tutaanzia away. Kwa hiyo kikubwa ni tupange mikakati kwanza kwa Watanzania waunge mkono timu ya taifa, lakini tuwe na mikakati ya kuisapoti timu ya taifa inapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ili tutengeneze tuangalau tuanze kutengeneza rekodi kama ambavyo Simba alifanikiwa kuingia kwenye robo finali baada ya kupata alama 9 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri na sisi katika kundi letu kama tukifanikiwa kupata alama 9 katika mechi zote tatu za hapa nyumbani, possibility ya kuongoza kundi na kuingia kwenye hatua inayofuata ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa Watanzania tuiunge mkono timu ya taifa na kuwe na mipango ya kuhakikisha tunapata alama 3 katika mechi zote. Mechi za away ndio inaweza tukapambana sana, lakini za nyumbani cha msingi tupate maximum point ambazo ni alama 3, kitu ambacho kitatuwezesha sisi tuweze kufanikiwa kuingia kwenye hatua inayofuata.
Msimu mzima wa Simon Msuva anakaa bila kuwa na timu, una lipi la kumshauri?
Of course kwa Msuva hata kocha, kama ushauri ambao alitoa kocha kwamba hakikisha anatafuta timu, na bahati nzuri FIFA katika miongozo ya masuala ya usajili, masuala ya haki za wachezaji, ni haki ya mchezaji kuwa na timu ya kuchezea wakati problem yake inakuwa inafanyiwa kazi na FIFA. Kwa hiyo nafikiri meneja wake wa Msuva nafikiri aliangalia hilo kwa uzito mkubwa, kwa sababu kucheza hakuwezi kufanana na kutokucheza. Msuva anapokuwa anacheza mechi ndio mechi zinazidi kumjenga match fitness, tofauti na mchezaji ambaye kama anakuwa amekaa miezi 4 miezi 3 bila kucheza mechi, ni tofauti na Msuva ambaye anakuwa anacheza mechi za ushindani kama hiyo ambayo tunaona wachezaji wanacheza mechi za ligi za ushindani. Kwa hiyo kwa kweli kwa hili Simon Msuva nafikiri ninamshauri meneja wake na hata mwenyewe Simon Msuva kuliangalia hili. Haiwezekani akawa hana timu, kwa sababu Msuva hapana shaka hata kule Morocco ni mchezaji ambaye amekuwa anategemewa na timu yake. Kwa hiyo inategemea na meneja ana mahusiano gani na timu nyingine ambazo zinaweza zikaenda hata kwa makubaliano rahisi ambayo anaweza kawa anasubiria kesi, lakini cha msingi apate tu nafasi ya kucheza wakati hiyo kesi bado hajafanyiwa maamuzi.
Asante. Anasema wakae watafute timu ya kucheza, Simon Msuva pamoja na meneja wake. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya Ally Kamwe, nimenukuu tu mpaka
Majirani.